Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Na Juma Lokole bana ameweza kuposti video moja ikionyesha watu walioko Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam wakienjoy, wakipata vibe na ngoma ya kwake Diamond Platnumz, ngoma ambayo imetoka siku ya jana, akiwa ni yeye pamoja na Mopao Koffi Olomide. Diamond akionyesha ukubwa wake kila siku kila kukicha. Ni video ambayo pia imepokelewa na watu wengi kwenye comments hapa. Naona wengine wanasema kwamba jamani, ngoma Diamond kama vile kafanya wa remix. Wengine wanasema kwamba ngoma ina vibe, wengine wanasema kwamba jamani, mbona maneno ni kama yale yale ya Koffi Olomide, maana Lukamba, mara Mopao, mara nini, Mama Dangote, Likadomomo, Don Fumbwe, majina ni yale yale ambayo kayataja, lakini mle ameongeza kina mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ameongeza majina pia mengine mle ndani kina Idi Santos wa bila kukosa, ila bonge la ngoma of course, na Juma Lokole kama chao wa Diamond Platnumz, kama mfanyakazi wa Diamond ameikubali ngoma hii na amepost hiyo video, watu walioko Kariakoo wakipata vibe na wakienjoy ngoma hii kutoka kwa Simba Diamond Platnumz. Kama alivyosema yeye ana trend namba 1 kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwakani. Tunataka tuone kama kweli alichokiongea anamaanisha mshikaji, kwa sababu ameendelea kuachia magoma tofauti tofauti na sasa ameachia hii ngoma Achii Achii, bonge la ngoma of course. Mtu angalie kwanza video ambayo Juma ameweza kuiposti, watu wakivaibika ndani ya Kariakoo ngoma hii ya Diamond Platnumz. Halafu pia Juma alisema nini na mashabiki wanaongea nini juu ya hii ngoma ya Diamond Platnumz. Kama tuko kuangalia Juma Lokole akasema kwamba huyu ndio Simba bwana, akwepeki Kariakoo nzima wanaselebuka na achi achi. Wanasema huku hani huku Selemani, hiyo Kariakoo ya Simba labda ya Songea. Wanasema Kariakoo ni kubwa Juma, ujue ninyi ndio mnaosababisha soko letu la muziki halikui. Mtu anafanya ujinga lakini bado mnamsapoti. Hii ngoma haina uzuri wowote, ila nyie sasa mlivyo na shobo mnaikuza ionekane ni ngoma kubwa kati haina chochote. Kariakoo nzima ipi wewe Juma Lokole? Wakati sasa hivi hapa mimi nasikiliza tu ngoma ya Sele Selemani. Wasi kwamba hawezi kumfikia Sele bwana. Kariakoo nzima ni Sele sasa hivi. Wasi kwamba unajua kupamba wewe baba wewe. Diamond ngoma hii ni kama vile kafanya remix ya wa. Hakuna ngoma hapa, ni upuuzi mtupu. Wasema bichwa kubwa tu mnaongea ujinga. Wasema kwamba wewe unakatazwa kukopi shobo tu, mjinga wewe. Wasema Juma muongo eti Kariakoo nzima. Kariakoo gani wakati watu huku tupo tunasikiza ngoma ya Hani wengine hapa Kariakoo. Alafu nasema Kariakoo nzima mnasikiliza nyimbo ya Diamond wapi saa ngapi Juma Lokole? Acha uongo. Watu tuko bize na Zuchu, alafu nasema Kariakoo nzima yasikiliza nyimbo ya Diamond wapi toka lini? Mnataka kupoteza upepo kuwa enjoy, enjoy imeshafutwa jamani. Enjoy imefutwa, kwa hiyo endeleeni kupambana na hali yenu. Wanasema kwamba wewe Lion ni hatari. Sasa mbona kama vile kafanya remix jamani, hii ngoma wala sio kali kihivo, ila video tu kajitahidi sana, ila kwenye wimbo ni kama vile kafanya remix. Wasema mashabiki wa Alikiba na Harmonize naona sasa hivi pressure zinawapanda. Kimwona Simba anaachia magoma kila dakika wanalia kabisa, wamebaki kama mashabiki wa Harmonize wamebaki 7 tu mpaka muda huu, toka mashabiki 250 nzima Tanzania nzima mpaka 7, alafu wana hasira kweli kweli. Alikiba pamoja na Harmonize mashabiki zao wamerudi kwa Simba, mwenye nchi karudi rasmi. Basi kwamba kubwa sana jamani, ukute wapo mtaa wa Sukuma kule watu hawaelewi kitu chochote. Wasi kwamba maeneo hayo nadhani kuna timu Mondi wengi, wakati imetoka shuu nilipita hapo mida ya saa 2 usiku na ndo wimbo ulipotoka siku hiyo hiyo, yani walikuwa wanacheza kabisa mpaka nilivyokaa kwenye gari nikaingia YouTube Nikajiuliza huu wimbo umetoka lini? Oya Mondi, Mondi ni jeshi kubwa, ana watu wake huo mtaa, tena watu wengi kweli kweli. Simba ni kama Simba, tena Simba la Dangote. Hakuna kitu, makelele mtupu, hakuna nyimbo hapo. Juma Lokole KARIAKOO gani sasa? Mimi sijui ya da au unapopajua wewe. Mbona ni watu wawili tu hapo jamani ndo wanacheza, au umesema KARIAKOO gani? Kaka yangu mimi hapa Diamond hata akisemwa yeye nalia mie, ila kazi unaifanya wanakusema bure tu. Bonge la nyimbo jamani, umetoa bonge la ngoma. Wasema Juma wewe ni chawa kweli. Basi wavae na sketi kabisa ili waende sawa. Mama naona mnamsifia sana Diamond anafanya vizuri wakati ni kawaida. Wanasema kwamba kwa sasa nyimbo ni moja tu, Sele ya kwake Mbosso. Kwa hiyo wale wa mkutanoni Mwanza hawaja download wakasikiliza kwa mtu mmoja tu, eti mnasema KARIAKOO nzima. Juma Lokole mwache ujinga. Mtu anayecheza ni mtu mmoja tu hapo, alafu anasema kwamba KARIAKOO nzima. Juma acha uongo, acha uongo. Wewe ni mtu mzima, kwa nini tuongope sisi watu wazima pia? Eti KARIAKOO nzima. KARIAKOO gani kwanza hiyo unaizungumzia Juma Lokole? Hakuna cha KARIAKOO wala nini hapo, anacheza ni mtu mmoja. Wanasema kwamba of course ngoma ni kali, lakini Diamond kama vile karudia beat ni kama vile beat alorudia ni kama vile la wa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu cha ajabu hapo. Diamond amejikopia mwenyewe na akarudia ngoma yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna cha kwamba kaua ngoma, hakuna chochote. Hata mapao tu maneno aliyoimba ni kama yale yale. Maneno sio yale yale, lakini labda beat kwa mbali kama vile atakufanania fanania. Kwa hiyo kawaida, lakini sio mbaya kwa sababu yeye mwenyewe ni wimbo ni wa kwake na mbona anafanya hivyo inakuwa sio case kivile. Mambo ni yale yale, mambo ni burudani. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini, lakini mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba wewe mwanafamilia wa Together Online usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni subscribe, baadaye tukia makingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ni subscribe, baadaye tukia makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa wewe umeturn on kwa ajili ya taarifa zote ambazo sisi tunakupatia. Unakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye ndapo ja Akibless kwa info za kila siku. See you once waseme ciao.